Mbunge wa kike ana haki ya kuingia na mtoto bungeni wakati wa kikao cha mijadala?
Ni swali lililoibuka leo hapa Kenya baada ya mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kwale Zulekha Hassan kuzua kizaazaa alipoingia bungeni akiwa amembeba mtoto wake mchanga.
Taswira hiyo ilitokea wakati wabunge wakijadili hoja ya mzozo wa mpaka wa Kenya na Somalia na kumlazimu spika wa zamu kuamuru Zulekha aondoke.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika bunge la kitaifa hii leo pale wabunge walipokuwa wakijadili mswada kuhusu mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Somalia.
With a child in her hand.
Wabunge walichachawizwa na tukio lisilo la kawaida. Mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Kwale Zulekha Hassan aliingia bungeni akiwa amembeba mwanawe mchanga. Wabunge walisikika wakinong'onezana huku spika wa zamu Christopher Mulele akiwa na wakati mgumu kutuliza hali.
Order, order.
Kiongozi wa wengi Aden Duale, ambaye alikuwa akiwasilisha hoja yake, alilazimika kukatiza ghafla na kumfahamisha spika wa zamu kuwa Zulekha alikuwa amekiuka kanuni za bunge.
Speaker, all of us have children. So Speaker, this house there is a stranger, and it has never happened since 1963.
Kufuatia purukushani hiyo, mbunge Zulekha aliamrishwa kuondoka kutoka kikao cha leo, huku wabunge wenzake wanawake wakimfuata kama ishara ya umoja wa wanawake. Isitoshe, mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma pia alifuata mkondo.
It's now 6 years and the room hasn't yet been provided. And as I said, this is my third child that I've had since in Parliament. And today there's an emergency, and then there's an emergency, and there's nothing you can do. There's no you can put the baby.
I personally did not know that Parliamentary Service Commission had not acted to establish a place for lactating mothers until I saw today a desperate mother MP breastfeeding her child within the plenary.
Wakenya mitandaoni wametoa maoni tofauti kuhusiana na tukio hilo, huku suala kuu likiwa haki za mwanamke mwenye mtoto akiwa kazini, mbali na jukumu la mwajiri kuhakikisha mama anatekeleza majukumu yake ipasavyo hata anapolea mwana mchanga.
This house is composed of 349 members and the Speaker. Mr. Speaker, the administrative position of the Parliament is different from the way this house is constituted.
Ingawa asilimia kubwa ya mabunge duniani likiwemo la Kenya yameweka masharti kuhusu wageni bungeni, yapo mataifa yanayoruhusu wanawake kuwa na watoto bungeni. Nchini Australia, Seneta Larissa Waters wa jimbo la Queensland aliweka historia kumnyonyesha mwanawe ndani ya kikao cha bunge baada ya taifa hilo kupitisha taratibu hiyo mwaka 2016. Doreen Majala, NTV.